Nikiwa nimekuja tumbo ilikuwa imevura kabisa.
Yaani tumbo limejaa.
Yeah, ilikuwa limevura yenye mimi mwenyewe pia nikiangalia hivi naona limevura zaidi.
Ehe. Yaani wewe unaona ukijiangalia wewe mwenyewe unaona tumbo limejaa.
Nilikuwa nimejaa kabisa, hata nikifunga hii nilikuwa naona tu kabisa ni kama Aya, sasa kunini kukaa na kuombewa, alafu nikaambia dada nipeleke huko nikakojoe.
Ehe. Ehe. Eh.
Kurudi hivi sisikii hiyo venye nilikuwa nimesikia hivyo, niko sawa, sasa niko sawa vizuri, sisikii hiyo.
Pigie Yesu makofi. Mungu ameshafanya kwake tayari. Nilikuwa nawafundisha upako unavyofanya kazi. Ameenda hata leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
Mara yangu ya kwanza.
Ushawahi kuja hapa?
Hapana.
Ushawahi nipigia simu?
Hapana, hata sikujui.
Ndio umeniona leo. Na ni kweli ulikuwa unaona hiyo hali kwenye tumbo lako.
Ilikuwa imevimba kabisa kabisa kabisa.
Na sasa hivi unaona
Sasa niko sawa.
baada ya kutamkia na kuongea pale ukaamua kwenda nje. Ulienda wapi?
Huku niliuliza huyu, niliuliza mwenye alinileta choo iko wapi?
Eh. Ukaenda chooni.
Ndiye akanipeleka, nikaenda nikajisaidia.
Ehe.
Kurudi namwambia, mbona sasa hii sioni venye tumbo ilikuwa imefura inakaa.
Ehe.
Mimi naenda kushuhudia. Ndio nimemwambia naenda kutoa ushuhuda.
Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi wewe. Mpigie tena Yesu makofi. Wangapi wanaamini tayari huyu anaenda kuzaa? Katika mafundisho na unabii tayari mtu amepokea. Mwambie jirani yako na mimi nimepokea. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Kwa hiyo mkono wa Yesu tumbo limejaa kama ni mjamzito. Baada ya kukutamkia kile ukajisikia hali ukaenda chooni.
Nikaenda tu nikajisaidia, alafu kurudi nasikia niko tofauti.
Eh.
Sasa nikamwambia mbona nasikia saa hii sijajaa venye ilikuwa nimekuwa niko nimejaa hivi.
Eh.
Mimi nikamwambia mimi naenda kutoa ushuhuda. Hivyo tu ndio nimemwambia, nikaona siwezi toka hapa bila kutoa hiyo ushuhuda.
Pigie Yesu makofi tena. Kama na wewe una jambo lako, kabla ya upako hujafika juu yako, umepokea kwa jina la Yesu. Umepokea kwa jina la Yesu. Umepokea katika jina la Yesu. Ulikuwa umekaa naye wewe huko, huyu chochote wewe unapeleka chooni. Wewe kuna kitu chochote ulimhisi? Haya, yoyote kati ya hapo. Wewe ulimuona tumbo lake? Kama ulimuona unasema, hujamuona unasema. Ulimuona? Ni kweli ilikuwa inaonekana limejaa. Na baada ya hapo unaona kuna tofauti. Pigia Yesu makofi. Imeisha mwanangu. Usilie, Mungu amemsaidia. Umesema nimsaidia nani? Mume wako. Mume wako ana shida gani?
Anakunywa pombe kupitiliza, kana hata anaweza wachishwa kazi kwa sababu ya pombe. Then wakati nilikosa watoto, mama mkwe aliniletea mke mwingine na akapata watoto. Ila sasa hivi mimi hapa nilikuwa nimemwambia.
Haya, nisikilize, usiongee sana. Na wewe utapata watoto.
Amina.
Si unaona dalili hapa eh? Tayari na wewe utapata watoto. Maana kilichokuwa kinazuia mtoto ndio kimeshatoka.
Amen. Amen.
Kilichokuwa kinaziba hiyo nafasi ya mtoto kimeisha.
Amen.
Na wewe mume wako atakuwa vizuri.
Amen.
Na atakupenda kama mwanzo alivyokupenda.
Amen.
Na atakupenda kama mwanzo alivyokupenda.
Amen.
Popote alipo ninatuma upako kwenye moyo wake, upako kwenye akili yake, upako kwenye mwili wake. Ninaugeuza vimgeukie mwanangu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Yesu makofi. Aliyenionyesha ana shida kwenye uzazi ni nani? Mnakumbuka? Nilisema wakati napita nimeona nimefanya nini? Nimemscan. Haleluya. Aliyefanya ni nani? Na mimi sasa niliongea tu kawaida, tulisema mtaona huyu tayari amepata mtoto. Shangilie Yesu kwa makofi. Umebarikiwa mwanangu, nenda kakae. Pigie Yesu makofi akiwa anashuka.